Sasa leo mtihani tuliokuwa nao, mimi nazungumza nikiwa kama mwalimu wa madrasa, najua hizi changamoto. Adui mkubwa leo anayefanya kazi ya kuwafanya watoto wasiende madrasa leo ni walimu wa mashuleni. Walimu wa mashule leo wamekuwa wao ni tatizo, hasa kwetu sisi Waislamu. Mtoto anaondoka nyumbani saa 11 alfajiri, ana madaftari 20, anakwenda shule mpaka saa 1 baada ya magharibi, mtoto ndo anarudi nyumbani. Yaani kuanzia saa 11 mpaka saa 1 kuna masaa takriban 15. Hichi kichwa kitakachosoma elimu hii kikaweza kufahamu kama ni masomo 20, huyo atakuwa sio binadamu. Labda roboti anaweza kufanya hivi. Roboti unaweza kumfanya akafanya hivi, lakini sio binadamu wa kawaida. Elimu haichukuliwi kwa sura hiyo. Watu waambie wao waliokuwa viongozi wakubwa, ima wa kiserikali, popote walipo, wao walisoma kwenye mfumo kama huu. Huu ni mfumo wa watu kuharibiana kiimani. Leo tunatengeza taifa la watoto wasiosikia, wakiitwa watoto wa mzee siku hizi wasiosikia, kwa sababu watoto wamekosa malezi ya kiroho. Mtoto zamani unakwenda shule mpaka saa 8, ikizidi saa 9 unarudi nyumbani. Unapata kifungua kinywa, umemaliza saa 10 unachukua misahafu yako unaelekea chuoni. Unasoma chuoni mpaka saa 12, unarudi zako nyumbani, unakuja kukaa na mzazi wako, naye kasharudi kwenye shughuli zake, unakaa na mzazi wako, baba mama. Baba naye anapata nafasi ya kujua mwanangu ana changamoto gani. Leo wewe mtoto anaondoka anakuacha wewe nyumbani umelala, hujatoka kwenda kwenye kazi. Au wewe unakwenda msikitini kuswali salati subuhi, mtoto anakwenda shule. Ukirudi nyumbani mtoto amelala, hamuonani kwa sababu anarudi saa 1. Saa 1 hapati hata muda wa kwenda chuoni. Au ukimlazimisha siku mlioachiwa ni Jumapili tu, atasoma vipi mtoto Jumapili mpaka Jumapili? Alafu kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu chenye juzuu 30 kina fani mbalimbali za kielimu, nahau, sarfa, balagha, sima, zote zinazalikana humu. Kwenye siku moja ya Jumapili mtoto anaweza kujua vitu hivyo. Hasara hii ndugu zangu, mimi na wewe, sisi wazazi tunaambiana, mimi na wewe tutamjibu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na bahati mbaya wazazi tumekuwa na hofu ya njaa. Kuna hichi kitu kinaitwa tuition. Pamoja na hali hizo, kuna kitu kinaitwa tuition. Serikali imesema shule kusoma ni bure. Shule kusema, serikali inasema ni bure, watu wasilipishwe pesa shule. Lakini leo watu wanalipishwa pesa shule mpaka imekuwa sasa ni shida, ni mtihani. Mtoto kama hana pesa ananyanyasika kule shuleni, anajiona yeye mnyonge kana kwamba hana baba. Ni bora tungeambiwa tulipe ada, tungelipa ada kama laki yako moja ukimlipia mtoto kwa mwaka ni nafuu mara 100 kuliko hii hali inayoendelea sasa mashuleni. Imekuwa ni mtihani mpaka watu hawawezi.